Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, na leo tuna somo na fundisho linalosema ndoto nne za kufaulu vita ulionayo au unayopitia kirahisi, kwamba vita ulionayo au vita unayopitia umeifaulu, umeishinda na hakuna adui atakuwa na mamlaka juu yako. Kumbuka Mungu ametupa mamlaka ya kupambana na kushinda. Ametupa mamlaka ya kushinda kila silaha yoyote ambayo inaweza kufanyika juu yako, ukisoma Isaya 54:17. Sasa leo tuna ndoto. Ukiota hizi ndoto, anza kufurahi, jua ushindi upo mikononi mwako na kiroho umeanza kuinuka au uko vizuri. Cha kwanza, unamuua adui au unamshinda. Mnashindana, unamshinda au unamuua kabisa adui yako kwenye ulimwengu wa roho, au unaua nyoka au mnyama au kiumbe chochote hatari kilichotaka kukushambulia. Hiyo ni ishara ya ushindi ipo kwenye maisha yako. Lakini mbili, unapaa angani na unawashinda maadui. Hii inaonyesha una nguvu sana rohoni ya kuweza kuvuka vikwazo na kushinda changamoto unazopitia. Lakini tatu, unajificha hawakuoni au wanakupita hawakuoni. Ina maana ni nguvu au ni upako wa kuficha ambao unakufunika adui asikupate. Ina maana una ulinzi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako unaoweza kukukinga dhidi ya mabaya yasikupate. Lakini mwisho kabisa, ndoto ya nne, unakimbia na unawaacha. Ina maana unaona, unakimbia na maadui unawaacha, kwa hiyo hawakufuatilii tena au hawakuoni tena au hawakufikii tena. Ina maana una nguvu. Maandiko yanasema mtashindana lakini mtashinda. Kwa hiyo ukiona umeshindana na umeshinda, jua wewe si wa kawaida, ipo nguvu ndani yako. Kwa hiyo zidi kujiunganisha na Muumbaji na Mungu wa miungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ili uzidi kutengeneza thamani zaidi kiroho na nguvu kubwa kiroho. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya kutafsiri ndoto yako ili uweze kuwa ni mtu wa tofauti na mwenye majibu na matokeo makubwa kwenye ulimwengu wa roho. Nawapenda. Thank you for watching.